Sisi na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumamosi, juma la 22, kipindi cha kawaida cha mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza aya 21 hadi 23, na Injili inatoka katika kitabu cha Luka sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 5. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Luka. Ilikuwa siku ya Sabato moja, Yesu alikuwa akipita katika mashamba. Wanafunzi wake wakawa wakivunja masuke na kuyala, wakiyapukusa-pukusa mikononi mwao. Basi baadhi ya Mafarisayo wakawaambia, mbona mnafanya lisilo halali siku ya Sabato? Yesu akawajibu akawaambia, hamkusoma hata hilo alilolifanya Daudi alipokuwa na njaa, yeye na wale waliokuwa nao, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu, akaitwaa mikate ile ya uonyesho, akaila, akawapa na hao wenziwe, ambayo si halali kuila ila kwa makuhani peke yao. Akawaambia, Mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Neno la Bwana. Sifa kwako Kristo.
Sifa kwako, ee Kristo.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, leo tunatafakari jambo moja muhimu ambalo linasema Mungu ndiye anayetusaidia katika maisha yangu, katika maisha yako na wale wengine wote tunaoishi nao. Kuna mambo mengi ambayo Mungu anayatenda pasipo sisi kutarajia, pasipo sisi kuyatafakari, pasipo sisi kuyaomba. Lakini ni neema za Mungu ambazo anaendelea kutujalia sisi kama watoto wake. Kuna mambo makubwa na mazito ambayo tunakumbana nayo, tunashindwa kuyatatua kwa uwezo wetu. Mungu ndiye anakuwa msaada wetu, anatusaidia kutatua shida zetu hata pale ambapo tunabaki kimya kwa kuona ya kwamba uwezo wetu umefika mwisho. Yeye anaendelea kuwa msaada wetu. Na ndiyo maana leo tunadiriki kusema kwa vinywa vyetu kuwa Mungu ndiye anayetusaidia. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, msaada wa Mungu kwetu sisi hauna kipimo wala hauna kikomo, na ndiyo maana siku zote Mungu hubaki kuwa mwema kwetu sisi hata tunapokosea au tunapoenda sawasawa na mapenzi yake. Anatusaidia katika mambo yote, katika hali zote na katika nyanja zote katika maisha haya ya ulimwengu huu, hasa kwa yale tunayomuomba, hata pia pengine tusiyomuomba. Yeye hubaki kuwa ni mwema, yeye hubaki kuwa ni msaada wetu, yeye hubaki kuwa ni kiongozi wetu. Mungu huendelea kututendea mema siku zote za maisha yetu, hata pale tunapomkosea, yeye hubaki kuwa mwema akitujalia yote tunayoyahitaji katika maisha yetu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, somo letu la kwanza linadokeza mambo mbalimbali, lakini moja ya mambo hayo ni kuwa dhambi ilitutenga mbali na Mungu kwa kuwa tulimkosea Mungu na kwenda kinyume na mapenzi yake, hasa pale tulipotumia maneno yetu machafu kwa wengine, hasa pale tulipowawazia ndugu zetu, jamaa zetu na rafiki zetu mawazo mabaya juu yao, hasa pale tulipowatendea ndugu zetu matendo mabaya yasiyofaa, hasa pale tulipovunja amri za Mungu na kanisa lake. Tumemkosea Mungu, hivyo tukajikuta tupo mbali na uwepo wa Mungu. Lakini kwa njia ya Yesu Kristo mwanaye wa pekee, anatusogeza karibu na Baba, anatusogeza karibu na Mungu, kwani alituhurumia ya kwamba sasa tunapotea. Kristo anakuja kutusogeza karibu na Baba kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wake. Hivyo sisi tunapata kuwa karibu na Mungu kwa mateso na kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo tunaona Mungu ametufanya huru toka utumwa wa dhambi na anatufanya tena kuwa watoto wake tukiishi karibu naye. Katika Injili takatifu tunasikia mambo mengi ambayo wanafunzi waliyafanya hasa wakiwa na Kristo mwenyewe. Lakini Injili hii inatufundisha juu ya jambo moja msingi katika maisha yetu. Yaani, uhai ni zawadi ya kwanza kwetu sisi ambayo Mungu anampatia mwanadamu. Hivyo tunao wajibu wa kuutetea uhai wetu kwa nguvu zote na kwa kadiri tutakavyoweza. Na ndiyo maana mfano mzuri katika Injili hii Tunasikia wanafunzi wa Yesu wanavunja masuke na kula kwa sababu njaa iliwatesa. Hivyo wanaona hawana msaada mwingine wala chakula kingine zaidi ya kuvunja masuke na kuyatumia kama chakula. Hivyo nasi ndugu zangu wapendwa, tunao wajibu wa kuzitetea hasa uhai wetu pindi tunapoona maisha yetu yanakuwa ni mazito, tunakosa cha kufanya, uhai wetu unafika mwisho. Tunao wajibu wa kuhangaika ili kupata chakula katika maisha ya ulimwengu huu, zaidi tukimtegemea Mungu siku zote za maisha yetu. Lakini pia tunao wajibu kama Wakristo na ndugu yoyote anayesikiliza tafakari hii kuwasaidia wenye shida ya njaa na wenye shida mbalimbali kama vile masikini wasiojiweza. Lakini pia tunao wale wasiokuwa na msaada daima katika maisha yao ya ulimwengu huu. Tunao yatima, tunao wajane, tunao vilema, wote wanahitaji msaada wetu. Ni wajibu wetu kuona mahangaiko yao, kuziona shida zao, ili kama vile Mungu anavyoendelea kutusaidia sisi katika maisha yetu, nasi tutoe fadhila zetu kwa kuwasaidia watu wengine wenye shida kama hizo. Kwani Mungu hatuwezi kumlipa kwa chochote kwa mema mengi anayotutendea. Hivyo basi kurudisha moyo wetu wa ukarimu, moyo wa shukrani, moyo wa kumshukuru Mungu kwa kuwatendea ndugu zetu wenye shida, kwa kuwasaidia yale wanayohitaji katika maisha yao, itakuwa ni mioyo bora ya Kikristo inayojali mapenzi ya Mungu kwetu sisi kwa kuwasaidia wasiojiweza. Hivyo ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tuombe neema ya Mungu na nguvu ya Roho Mtakatifu ili tunapoyatafakari na kuyasikia maneno haya ya maandiko matakatifu yatujalie mabadiliko katika mioyo yetu, yatujalie kuenenda kadiri ya mapenzi yake, lakini hasa yatusaidie kuwasaidia wale wengine wenye shida ambao daima wanahitaji msaada wetu. Nashukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Simon Muhanga wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele Amina.
Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani,